Marko sura ya pili mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, akaingia Kapernaumu tena. Baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa kwamba yuko nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki hata nafasi mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kukaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na akisha kuivunja, wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa tuangalie kisa hiki kwamba Yesu alikuwa huko Kapernaumu na alikuwa nyumbani. Katika vitabu vya historia wanasema ni mahali ambapo alizoea, japokuwa yeye alitokea Nazareti, ndiko nyumbani kabisa, lakini pia Kapernaumu alikuwa anakaa kama nyumbani. Na hapa Biblia inasema akasikiwa kwamba yuko huko, na watu wengi sana wakamwendea Yesu. Na ikatokea siku ambayo habari hizo zimeenea, wakatokea watu wanne ambao walimchukua mtu aliyekuwa amepooza, wakaenda mpaka pale Yesu alipokuwa, na walipofika walikuta nyumba imejaa, na katika kujaa haikuwepo nafasi kabisa ya kumwona Yesu kwa sababu ya umati na watu walikuwa wanasikiliza neno la Mungu. Inaonekana mahali hapa Yesu alikuwa anafundisha, maana hizo ndizo kazi kubwa sana alizokuwa anafanya Yesu, pamoja na kuhubiri na kufundisha na kuponya. Kwa hiyo wakati walikuwa wanaponya, wale waliokuwa wamemchukua yule mgonjwa wakakosa nafasi, wakakosa namna, ujanja ukawaishia. Lakini pamoja na kwamba walikuwa wamedhamiria kuonana na Yesu, hata hivyo ule umati haukuweza kuzuia, maana walitumia njia mbadala. Inasemekana kwamba baada ya kukosa nafasi, maana walitaka kumkaribia Yesu. Hebu sema amen. Tumekuja hapa maana tunataka kumkaribia Yesu, lakini ulikuwepo umati, ulikuwepo mkutano uliokuwa unazuia. Hawa watu wanne wenye imani wakaona hatuwezi tukarudia njiani, hatuwezi tukarudia mlangoni, ni lazima tukutane na huyo Yesu. Wakatoa uamuzi ambao saa ingine tunaweza tukasema ni uamuzi mgumu. Wakaamua kuingia katika nyumba ambayo sio ya kwao, nyumba ambayo hawajui wenyewe. Wakaingia, wakapanda, wakafika juu ya paa, wakalitoboa dari. Sikiliza kisa, wakalitoboa dari, wakaona haiwezekani kumchukua mgonjwa mpaka juu ya paa, hiyo kazi itakuwa ngumu. Wakasema tuchukue lile godoro alilolalia yule mgonjwa, na walipolichukua wakaliteremsha pale alipokuwako Yesu. Yesu alipoona kile kitendo walichofanya wale waliokuwa na yule mgonjwa, Yesu akashangaa akasema, hii ni imani kubwa. Akawaambia, mmefanya imani kubwa. Akasema na yule mgonjwa aliyekuwa amepooza, akamwambia, umesamehewa dhambi. Sema amen. Umesamehewa dhambi. Acha niseme hivi kwamba hii imani tulionayo ni imani ya ajabu, kama vile ambavyo hawa waliokuwa wamembeba huyu mgonjwa walipofanya haya maamuzi, matokeo yake Yalimfanya yule mgonjwa, tungeendelea na kisa hapa, tungeendelea kusoma wale, yule mgonjwa baada ya kusamehewa dhambi, Yesu alimwambia chukua godoro, nenda zako. Akatoka akiwa hali mzima. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo imani yako ulionayo ni imani ya ajabu, lakini saa ingine tunakuwa na imani iliyo na mashaka, imani iliyopoa, imani ambayo haina utendaji, imani iliyochanganyikana na hofu. Hao waliokuwa wamemchukua mgonjwa, ukitembea na huyu Yesu, kunawezekana umekuja kanisani, lakini kuna vipingamizi vya kutokumwona Yesu katika maisha yako. Unaweza kuwa na umati, inaweza ikawa labda pengine nafasi haipo, lakini asubuhi ya leo na mchana huu napenda nikwambie, ukiamua wewe kama wewe katika hicho unachokiona kigumu kwako, na kuhakikishia kana kwamba utamuona Yesu katika maisha, utamuona Yesu katika hiyo taabu, utamuona Yesu katika hayo mapito unayoyapitia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tatizo letu na tatizo ambalo linakabili kanisa kwa wakati huu ni kuwa na mashaka, ni kufika mahali unakata tamaa. Lakini pasipo kukata tamaa kuna miujiza mingi, lakini ili ufikie muujiza, ningekipa kichwa cha habari hii kwamba lazima tulipe gharama, lazima ukubali kulipa gharama. Leo ndio maana watu wengi hawataki kulipa gharama, watatafuta kila nabii amwombee, watapewa kila kitu na watakula na watafanya kile wanachoambiwa. Hata ukiambiwa vua nguo, unaweza ukavua nguo. Ukiambiwa vua viatu, utavua viatu. Ukiambiwa toa pesa, utatoa pesa. Ukaambiwa yani kula kitu chochote, unaweza ukala. Kisa na mkasa ni nini? Watu wengi hawahitaji kulipa gharama. Watu wote waliofanikiwa katika Mungu kuna kitu walichokifanya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho walifanya. Ukiona mtu aliyoko mbele yako, kuna kitu ambacho amekifanya. Ukiona mtu wa Mungu amekwenda mbali, kuna gharama ambayo imelipwa. Sema amen. Ukiona chuo cha Biblia Sakila, oh, mheshimiwa, gharama imelipwa hii. Kuna watu ambao wamelipa gharama, lakini kuzuiwa hii huduma, kuzuiwa, wameinuka umati mwingi. Lakini asubuhi ya leo nikisimama hapa nasema Yesu ameonekana kwa viwango, maana huduma imelipiwa gharama hii. Hakuna mtu awezaye, ngoja nikwambie, hakuna mtu awezaye kuizuia kazi hii. Hakuna, hakuna, imelipiwa gharama. Hebu nikwambie kwamba saa 9 za usiku ofisi zina operate, zinafanya kazi. Watu wengine wote tunakuwa tunakoroma, lakini katibu mkuu ameshafika hapa, askofu yuko ofisini, staff wote wako hapa, wanaanza shughuli. Darasa hili liko kwenye maombi. Nani ambaye ataweza akazuia hii kazi? Hatapatikana mtu, hatapatikana, hatapatikana, hatapatikana. Kwa nini? Kwa sababu gharama imelipwa. Ukilipa gharama unamwona Yesu wazi wazi. Hakuna miaka ambayo tunapata wanafunzi wengi kama miaka hii. Miaka miwili iliyopita tulijaribiwa, niliwaambia kule darasani, tulijaribiwa, lakini huu mwaka wenye mafuriko ya wanafunzi tena kutoka katika maeneo karibu yote ya nchi yetu, maana tumelipa gharama na tuko salama, na tuko salama, na tuko salama. Sasa tunapolipa gharama tutamfikia kumwona Yesu. Tukilipa gharama, usilalamike wakati unadaiwa gharama. Wakati mwingine unajua tunapata majaribu ili tu tumtafute Yesu, si ya kutuangamiza. Tunapata tu majaribu. Wakati mwingine mtu anaweza akakuinukia ukasema mtu ana shetani huyu. Kweli anaweza kuwa na shetani, lakini hiyo shetani inataka yamkini uchukue hatua moja kwenda mbele zaidi, umtafute Yesu akuokoe, umtafute Yesu akusaidie, umtafute.
Nini? Acha maneno, maana Mungu hujui kwamba wale walio
Tuombe kwa pamoja.